Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ya akiwa katika headquarter za hizi picha amepigia katika headquarter za Bel Air, Marekani huko New York City.
Okay. Okay. Marekani. New York City. Okay.
Unajua sasa kipindi nataji New York City, nikakumbuka kuna jamaa aliandika tusi la Kiswahili alafu akamaliza city. Sasa na mimi nilivyotaja kama mbona kama natukana.
Mbona naelekea kule kule. Okay.
Bwana Hamisa Mobetto kaweza kuposti hapa picha mbili katika muonekano fulani hivi amazing. Bwana, kuna shabiki huko nilikuwa napita kwenye comment nikakuta shabiki mmoja anasemaje, jamani walio zoom kifuani tujuane.
Okay.
Na mimi ikabidi nipa zoom.
Okay. Kwa Hamisa Mobetto.
Pako vizuri babu.
Ya, hao ni watu ambao matiti waliajali wakabidi waende kufanya surgery.
Wewe amefanya surgery.
Sasa nafikiri kuna mwanamke aliyojifungua afu matiti yake amesimama hivyo. Kweli?
Ni surgery.
Kwa haraka haraka hivi. Yaani kwa sababu kina Mange wanataka si ni nini, plastic ni nini nini, matiti yanainuliwa. Mtoto kanyonyesha watoto wawili huyu, lakini unaona alivyo. Zari kanyonyesha watoto watano, lakini unaona alivyo. Mange kanyonyesha watoto watatu, lakini unaona alivyo.
Lakini Nalia Irinoyo anadai kwamba hajawahi kwenda kufanya surgery.
Yes, amelala lakini madogo. Yaani sio kama amesimama hivi limetuna hivi kubwa, tumelala lakini tudogo. Yaani wale aina ya wanawake ambao wana matiti madogo, aina hoya. Hujamwangalia vizuri. Hujamwangalia tudogo, amebarikiwa kuwa na matiti madogo.
Kwa hiyo ni exclusive kabisa. Kumbe Nalia alishawahi kwenda kufanya. Wewe una uhakika?
Sasa mimi naamini mtu yote ambaye amenyonyesha lazima matiti yalale. Kweli yani lazima atakuwa amelala. Unaona Mange Kimambi asema kwamba huwa alienda kunyenyua, yakanyenyuka, ndio maana mpaka sisi tunamuonaga yuko vile. Si unajua tu sio vizuri wanangu, yani kukaa hivyo. Matiti ya hivyo kweli makubwa, anaona kwamba mtu mzima afu na hela. Wakati kuna njia ya kuyatengeneza kaka poa.
Haya, sijui. Lakini Hamisa kifuani kiukweli hata mimi nimepakubali sana binafsi.
Okay.
Nimemuelewa sana, ni pako vizuri, ndio maana Rick Ross the big boss akaona hiyo mali, akaamua wacha tulie nayo.
Sawa.
Hamisa Mobetto bwana, baada ya kupost hizo picha amekuja na kusema kwamba everything I want is on its way to me, kwamba kila kitu nachotaka kiko katika njia yake kuja kwangu.
Sawa. Nataka mapesa, nataka mpenzi, kila kitu naona kabisa kimekaribia kuja.
Alafu Hamisa toka unajua ameenda Marekani anakuwa anaongelea sana kwamba mafanikio, sijui kama ni mafanikio ambayo nilikuwa dreams naanza kuzikamilisha, sijui kila kitu ambacho nakitaka kiko kwenye njia zake kinakuja, sijui ni nini, unajua zile, yani ni mtu fulani hivi ambaye anaonekana tayari design kama mafanikio ameanza kuyapata.
Si vinaenda kupatikana. Okay. Sawa.
Huyu hapa sio kama hapo ujumbe wake wa siku mbili tatu zilizopita anasema kwamba good things are happening.
Okay, vitu vizuri vinatokea sasa muda sio mrefu. Wala si kidogo kabla kana pesa, kana mali, kanajua michongo inaenda kutiki muda sio mrefu, naenda kumeki hela mabilioni, naenda kuwa milionea. Kwa hiyo lazima kidogo mkubali show show.
Haya bwana. Hamisa bwana, baada ya kusema hivyo sasa komenti za watu ni nyingi. Huyu hapa Jemel Dako akaja kuweka emoji za makopakopa kama yote, lakini vile vile Makorokocho akaja akasema toka umeanza kuvaa kwamba toka wameanza kuvaa mastylish wao wanyambi, kwamba toka wameanza kuvaa mastylish wao wanyambi tu, ila binti yangu moja kwa moja mpaka New York City. Anasema kill them mama.
Wanani sasa toka wameanza kuvaa ma stylish.
Toka wameanza kuvaa mastylish wao wanyambi tu, ila binti yangu moja kwa moja mpaka New York City. Anasema kill them mama. Lakini huyu hapa labda alikuwa anamaanisha kwamba au mastylish wao wengine ambao wanavaa na nini, wao hawatoboi mipaka, lakini Hamisa Mobetto ni moja kwa moja mpaka kimataifa.
Wako hapa. Sawa. Kimataifa. Sawa.
Kwa sababu kwamba kocho ushaanza jifunze kizungu. Hapa akaja akasema kwamba by the way, anavokaa New York City na mimi huku ndo nazidi kugo
Kugo, kugrow.
kugrow, sijui kugrow, sijui kugo, sijui kugrow, ameandika kugrow.
Kung'ara yani.
Mwingine anasema kwamba hakika mpaka Jumapili ijayo naifunga upepo Kwamba hakika mpaka Jumapili ijayo naifunga Upepo Beach, nitakuwa na vijana wangu, tuna pop mashampagne. P-Boy Msafi akaja kuweka emoji za makopa kama yote.
Sawa.
Huyu hapa anajiita Monacha akaja akasema tajiri Hamisa Mobetto.
Mwenye pesa zake.
Tajiri Hamisa Mobetto.
Huenda akaja siku moja Hamisa akaja kwa vile Irene Uwoya, akawa ni mtu wa kupop mashampagne, akapata na machao kama kina Aristote, wakawa ni watu wa kumsifia, onyesha mama, onyesha, onyesha pesa. Huenda ikafikia hiyo wakati.
Japo mwingine anasema kwamba kama Nicki Minaj vile, lakini kumbe ni Mtanzania mwenzetu. Kwa sababu kwamba huna baya mkubwa. Huyu mwingine anasema kwamba nakupenda mpaka naumwa jamani. Nakupenda mpaka naumwa. Japo mwingine akaja akasemaje huyo? Kumbe mtu akiwa nje ya nchi hata muonekano wake wa picha inakuwaga ni tofauti eh?
Ashapendeza. Mbona anapiga picha tu hapo Bongo ziko ni kali sana tena hizo zaidi ya hiyo.
Sasa kwamba anaanza kufanana na Minaj jamani. Kwa sababu kwamba mimi ndo nakuwa mimi ndio nakuwa Diamond kiukweli, ningerudi tu kwa huyu mdada. Sema nao anaweza kaomba kurudi na kapigwa chini. Hamisa kafika level za it is level za kutembea na wakubwa, sio Diamond tena.
Anasema kwamba yeye sio yule mtu ambaye unaweza kumtafuta mara mbili na akapatikana. Kwa Mondi ishapita hiyo nafasi yako, ulichezea nafasi kwa kipindi kile. Asivyo hata ukinitafuta sipatikani. Huyo ni Hamisa Mobetto.
Mwingine sasa kwamba ukimaliza hela utarudi mwenyewe tu huku Tanzania, maana ni mtakuja.
Na kama ameenda kwenye bata au amefuata begi.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema oh my god she looks so good. Kwa sababu kwamba unapendezaga sana, ila hapa ni too much. Kwa sababu kwamba hiyo kweli makeup ya Ulaya ipo tofauti kabisa na zile ambazo unazifanyaga Bongo.
Sasa kwa amempata kweli artisti wa makeup au amejitengeneza yeye mwenyewe?
Huyu hapa mwingine akaja akasema, mwingine akaja akasemaje huyu? Amesema Beto, yani wewe ni Liana wa Bongo walai. Sasa kwamba hii ndo makeup sasa iko on point. Kwa sababu kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe Hamisa. Nifundishe ni mbinu gani za kuwa kama wewe.
Pambana.
Kwa sababu kwamba tofauti kati ya makeup za Tandale na Miami. Anasema kwamba mia mwanzo nilidhani ni mdogo wake Rihanna. Anasema kwamba usisahau kufika kwa Fetty Beauty kwa mwonekano zaidi. Anasema kwamba sio makeup tu za Mbagala zinazokimbiza wadada wakati wa mvua.
Kama makeup ukishapigwa na mvua inasambaa unabaki wewe.
Wanakimbia gati.
Waga unawahi sana mapema.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.